Ukampenda mtu sana mpaka unataka unaona forever yani.
Yeah, naweza sema ndio, lakini si sana.
Sio kiivo.
Yeah, sio sana. Mimi mambo na mahusiano bado sijaingia sana.
Yeah. Bado sana.
Yeah, so hata ngoma zangu ninaandika haziko personally attached.
Eh.
Yeah, naandika tu kulingana na creativity na pia vitu naona kwa marafiki zangu.
Vitu na cheki cheki.
Kwanza hiyo Forever ilikuja juu ya best yangu.
Yeah, tell me that story.
Yeah. Kuna best yangu alikuwa na dem.
Yeah.
Yeah, sa huyu dem alikuwa anampenda sana.
Sana.
Lakini huyu dem alichange location.
Oh, eh?
Sasa venye alichange location, hawakuwa venye before I change location walikuwa hawakuwa wameendana sana.
Eh.
So ile mambo ya mnajua na dem sahi, alafu anatoka.
Oh, eh? Anaenda naishi kwingine.
Yeah, so huyu jamaa alidhani huyu dem venye huyu dem ameenda, huyu dem amemtoka hivyo.
Oh, eh?
Lakini venye huyu dem alirudi, huyu dem akarudi na the same same vibe.
Yeah. Yenye ilikuwa na
Yeah. So akarudi tu akamwambia yeye alitoka aka change location lakini bado anafanya nini? Anampenda yani.
vibe yetu ni vibe kama lote.
So bro akasema bas, Ken, nimepata dem bana, huyu ni mpaka forever.
Yeah. Yeah. Ndio idea ya ngoma inatoka hapo na nini.
So ndio, yeah, so hiyo song ukiona ikianza anasema Mungu Baba amejibu ombi langu, mi sina pressure, walimwengu washuhudie, awe forever.
Yeah.
So jamaa alibambika sana. So from that nikajenga idea ya forever.
Alibambika sana. Bado uko pamoja na huyu msichana lakini.
Wako pamoja, wako pamoja sana.
Eh, hiyo forever bado inaendelea.
Niyo forever bado na nawatakia kila la heri.
True story.
Sitaki kuwataja hapa.
Kwenye Waito nimesikia pia umetupa lugha yako ya nyumbani kidogo, you know what I'm saying?
Yeah.
Ni kitu ambayo inakujaje kabisa bana mpaka unaitupa pale ndio upate. Unajua sometimes unasemaga sikiza inalipa sana kwa local songs, lakini pia ukitupa hii hata na wale ambao maybe hawezi elewa hii lugha nyingine wanaweza jua basi huyu jamaa anaongelea kitu fulani hivi.
Mi venye najielewa, nilisema bado na make statement, lakini mi naona mi nitakuwa msanii mkubwa sana.
Eh, true story, yeah.
Yeah. So mi niko diverse.
Yeah.
Yeah. So mi napenda lugha yangu sana, lugha ya Kijaluo.
Yeah. Yeah.
So mi naweza compose song kutoka Kijaluo kutoka juu hadi chini, verse 1, 2, chorus nini, bridge, kila kitu.
Yeah. Uko na hizo lakini uko na hizo ngoma za Kijaka tayari umeandika
Niko na ngoma za Kijaka nimeandika.
Yeah.
Yeah.
Wiko uonya pale utafanya nini ngoma nini?
Nataka nikutestie kidogo.
Why not, man? Tuko live na maisha. Hebu tupige hiyo Afrobenga, you know.
So kuna song, okay, nimeandika ngoma nyingi za Kijaka lakini hii hapa inaitwa Jaber.
Mrembo
Lakini nitawapea tu chorus kidogo.
True story.
So inaenda hivi. Ati nyathini ler chalo njiwa Jaber, she be the best malkia Jaber, Gharama yake ntalipia Jaber, my Jaber kawuono tero dala, tinende tinende, mak lweta wamielo ga ohangla, rumba be rumba be, hey hey Jaber, hey hey Jaber.
I know No more kweli.
Yeah, iko na flow ka hiyo.
Ah, no.
So yeah.
Ile ku appreciate ile lugha ya kwanza, na of course tunao pia the big impact ambayo iko nayo sasa hizi. Bahati ametoa ngoma na nani, Joyce wa Mama, anafanyanga pia na Priscilla.
Na kabisa.
So tunaona sasa hivi kuna ma partnerships ambazo zinatokea, haijalishi unaimba lugha gani, zinaendana tu at the end of the day.
Na Prince Indah, yeah. Yeah.
So we can't wait kuona pia ukianza kufuse hizi vitu tu tuone tunafanyaje.
Yeah.
You know what I'm saying? Lakini right now before tuendelee na story na Ken K, tuingie kwenye area code yetu ya kwanza. Tunaenda mpaka Konde Village kumtafuta Harmonize wiki hii. It's been kwenye headlines kabisa bana na story zake. Of course sio msanii ambaye ako na furaha sana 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 sana. Area code ya kwanza Harmonize.